Kaunti ya Nyamira.
Vijana katika eneo la Kendu Bay katika kaunti ya Homa Bay watanufaika na ukuaji wa teknolojia kufuatia uzinduzi wa kituo cha teknolojia. Vijana wakifaidika na umuhimu wa utumizi wa mitandao na teknolojia kwenye biashara zao, kama anavyotuarifu James Latano.
Victor Odhiambo yuko nyumbani kwake katika eneo la Kendu Bay, kaunti ya Homa Bay. Kwa miaka miwili sasa kijana huyu amebobea katika ufugaji wa kuku, na la kushangaza ni jinsi anavyofikia wateja wake kupitia mitandao na kufanya mauzo ambayo kwake hajajutia.
Personally, I've been using different WhatsApp groups, farmer poultry related groups to market my products. And I've seen a lot of benefits from that, even in terms of my sales. My sales has increased tremendously from the digital marketing, the WhatsApp groups and also the Facebook and also the TikToks. I've seen my business growing.
Ari yake ni kutegua kitendawili cha ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, haswa katika maeneo ya mashinani, jambo ambalo limewaathiri pakubwa vijana wengi.
In my own way, I wanted a business that can solve the problem of the youths, more so the unemployment and also maybe the food security.
Hapa vijana wanafaidi na miradi iliyoungwa mkono na viongozi wa mashinani. Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Homa Bay Joyce Bensouda akijiunga na vijana katika uzinduzi wa kituo cha kiteknolojia katika eneo la Rangwe.
I'm very happy that as a committee of communication and the Ministry of ICT policy or a bill that we are going to have digital
training. Quality is now where we are able to transform. What I see and I touch, I comprehend more than what I just see.
Ni safari ambayo ikifanikishwa kikamilifu na washikadau wa elimu na viongozi mbalimbali kutoka eneo hili, basi swala la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana itazikwa katika kaburi la sahau. James Latano, runinga ya Citizen kutoka mji wa Homa Bay, kaunti ya Homa Bay.